Halo, mambo vipi? Naitwa Mwanamisi Asmani, ni mwanafunzi wa DSJ, Dar es Salaam School of Journalism. Kwanza kabisa nilitaka kukamilisha ndoto zangu. Nilitaka kusoma tasnia ya habari kwa vile napenda kuchunguza vitu vya ndani, vitu vya nje, na nilikuwa najiamini kabisa kwamba nitaweza kufikisha hichi kitu kwa ajili kuwasilisha kwa watu wengine na jamii ikanielewa. Kilichonifanya nichague chuo cha DSJ, Dar es Salaam School of Journalism, ni kwanza kabisa nimekipenda, nilikifuatilia kwa muda mrefu kupitia mitandao ya kijamii, nikagundua baadhi ya vitu wanavyoposti, kwa mfano wanafunzi wanavyojisomea, mazingira yao, madarasa yao na vinginevyo vingi. Lakini mbali na hapo, watangazaji waliotoka hapa ambao ni inspiration kwetu. Kitu kingine kabisa naweza kusema kilichonisukuma mpaka kuja DSJ ni mimi mwenyewe kutaka kufanikisha ndoto zangu. Kufanikisha ndoto zangu kupitia wazazi wangu, pia walinipa sapoti kukitafuta chuo na kuangalia mazingira kwa ajili ya kuja kujiunga na chuo kwa ajili ya kuendelea na kozi. Kwa hiyo nilifanya utaratibu na kuangalia vigezo ni nini kinachochangia mpaka nije kujiunga na chuo kwa ajili ya kukamilisha ndoto zangu bado nikiwa kijana ili niweze kuitumikia jamii. Kwa tasnia ya habari, mtangazaji ambaye nampenda ni Farihia. Farihia Midley anatangaza habari ITV. Namfuatilia muda mrefu tangu mdogo, lakini mbali na Farihia, mtu mwingine nampenda kabisa ni Mimi Mars. Alikuwa anatangaza kipindi cha Weekend Gossip TV1, kipindi 2016 au 17 hivi nakumbuka. Alikuwa anafanya vizuri sana, alikuwa anani-inspire, anasema oh, nampenda Mama Sabrina alivyofanya makeup, basi na mimi nikawa najiona kama like a star. Baada ya kujiunga na chuo cha uandishi wa habari DSJ, nimejifunza vitu vingi. Moja kabisa nimejifunza taaluma kama taaluma, masomo pamoja na vitu ambavyo nilikuwa sivijui. Kwanza kanuni, taratibu za kutumia vifaa, nimeweza kujua kutumia kamera na vitu vingine kama laptops. Lakini mbali na hapo nimejifunza jinsi ya kuongea na mtu kwa ajili ya kupata habari zake. Mbali na hapo, kingine zaidi nilikuwa sina confidence, yani nilikuwa sina confidence kabisa kuongea na mtu, lakini sasa hivi naweza kukaa mbele ya kamera kama hivi then nikaongea vitu vingi na watu wakanisikiliza. La kingine nilichojivunia ni kuwa part of DSJ kwa sababu ni chuo ambacho nilikichagua mwenyewe na nilikipenda mwenyewe. Watu wanaotaka kufanya habari, tasnia ya habari, kitu cha kwanza kabisa passion. Kuwa na passion na kitu unachokifanya, yani jitume kabla hujatumwa. Na kitu kingine, kuwa mchunguzi, unachunguza vitu mbalimbali. Hapa tuna kufuatilia vitabu, kusoma vitabu vingi, kuwafuatilia watu, kufuatilia jamii yako, siasa, yani kila kitu, kuwa mchunguzi. Lakini mbali na kuwa mchunguzi, kingine humble, mpambanaji. Ukiwa mpambanaji utaweza kupata vitu vingi sana na itakusaidia wewe na itakupelekea wewe kuzidi kupenda career yako, kitu unachokifanya, na ili kukisaidie katika vitu unavyotaka kuja kufanya baadaye kwa ajili ya kutangaza. Naipenda DSJ, DSJ Media for Democracy. Na washauri vijana waliopo mtaani wanaetamani kutimiza ndoto zao za kuja kuwa waandishi wa habari wakubwa kwa ajili ya kuhabarisha jamii, wajiunge na chuo cha DSJ, chuo ambacho kinatoa taaluma nzuri unaipata kwa muda wote, kwa saa yote, maana tunafundishwa vipindi vya kawaida pamoja na online.